Kwa hivyo wakaleta zile kamba mbichi, akaja akafungwa.
Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea.
Ndio maana nimekwambia tayari Delila alikuwa ameweka, maana sasa Samsoni ni mtu mkubwa, amejenga nyumba kubwa, kuna vyumba hata hawezi kufika wakati mwingine. Akawa Delila amewachukua wale Wafilisti amewaweka katika chumba kimoja, wanamuotea tu, wakiambiwa tayari wanaenda. Ndio,
Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia.
ndio. Baada ya kwamba sasa amefungwa na zile kamba mbichi, yule mwanamke sasa akamwambia fanya hivi, Wafilisti sasa ndio hao Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba,
Samsoni kama kawaida yake akakata tu rahisi, kwa urahisi tu, kama vile kamba zingine hafifu tu, ndio
kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto.
Hivyo tu rahisi tu namna hiyo.
Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana.
Kwa hivyo wakati ule Delila amehadaiwa, akawa bado hajamwambia asili ya ile siri ya zile nguvu zake haikuwa hiyo. Akaendeleaje?
Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo.
Akamwambia Delila, Sasa binti ya watu, mtoto wa watu, amwambia hani, mbona tena umenidanganya? Yale ambayo umeniambia kumbe sio, umenidhihaki, umeniambia uongo bwanangu, umeniambia uongo.
Sasa tafadhali niambie,
Sasa anasema kwa mara hii niambie,
waweza kufungwa kwa kitu gani?
waweza kufungwa kwa kitu gani tukaweza kukudhibiti wewe?
Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya
Kwa mara ya pili anamwambia sasa, wakinifunga kwa kamba iliyo mpya,
ambazo mtu hakufanya kazi nazo,
ambayo kamba hii haijawahi kutumika kabisa,
hapo ndipo nitakuwa dhaifu,
hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu mwingine tu.
nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Kamba ambayo haijatumika wakinifunga nayo wataniweza. Ndio
Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo,
Delila akachukua kamba mpya akamfunga.
akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni.
Tena anamwambia Wafilisti ndo hao wanakujia, Wafilisti Samsoni ndo hao.
Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani,
Wale wanaume wenye kumwotea Wafilisti wako ndani ya chumba, wamehifadhiwa na yule mkewe. Ndio.
naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi.
Lakini kwa Samsoni jambo hili halikuwa shida, akainuka akakata tu zile kamba rahisi sana kama uzi.
Delila akamwambia Samsoni,
Kwa mara ya tatu sasa hii Delila anamwambia Samsoni,
hata sasa umenidhihaki,
yani hata sasa bado umenidhihaki,
umeniambia maneno ya uongo.
umenidanganya bado Samsoni wangu.
Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani?
Niambie sasa, wewe niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Kitu gani kitakuweza wewe?
Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu
Kasemaje? Ukivisuka, ukivifuma, kufuma ni kushona, ukivishona hivi vichwa vya nywele za kichwa changu,
katika mtande wa nguo.
ukivifuma kwa mtando wa nguo,
Basi akazifunga kwa msumari.
akazifunga kwa msumari Delila.
Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia.
Akamwambia Wafilisti sasa ndio hao.
Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule utande.
Akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na yakaisha mambo hayo. Mara ya tatu hiyo.
Mwanamke akamwambia,
Mwanamke Delila anamwambia Samsoni.
wawezaje kusema nakupenda
Sasa hapa ndio wanaume wanapatikana.
na moyo wako haupo pamoja nami?
Anaambiwa, sikiza maneno Delila anayatumia, anamwambia Samsoni, wawezaje kuniambia kwamba wanipenda
Moyo wako haupo pamoja nami?
na moyo wako haupo pamoja nami? Endelea.
Umenidhihaki mara hizi tatu,
Anasema unanipenda lakini umenidhihaki, umenidanganya, umenihadaa kwa mara nne, mara tatu sasa.
wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Wala kwa ukweli hujaniambia nini siri ya nguvu zako nyingi.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku
Sasa binti mrembo anamsumbua bwanake kwa kila siku na mambo yake ya siri za nguvu zake ni nini kila siku.
na kumuudhi, roho yake ikafadhaika hata kufa.
Sasa Samsoni akafadhaika, akawa na wasiwasi, pengine Ndipo alipomwambia yote ya moyoni mwake. Semeni yote ya moyoni mwake.
Yote ya moyoni mwake.
Samsoni akafungua moyo. Ushawahi kusikia mtu anasema nafunguka, nafungua moyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Samsoni akafungua moyo, akasema yote kwa huyu mwanamke mrembo.
Amen.
Akamwambiaje?
Wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe,
Akamwambia jambo la kwanza, wembe haujapita juu ya kichwa changu tangia nizaliwe kamwe,
maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu
maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu
tangu tumboni mwa mama yangu.
tangu tumboni mwa mama yangu, nikinyolewa
Nikinyolewa, ndipo nguvu zangu zitanitoka,
ndipo nguvu zangu zitanitoka. Sasa Samsoni ametoa siri ambayo imekuwa nzito katika maisha yake. Amemwaminia mkewe, akamwambia hiyo siri. Endelea.
nami nitakuwa dhaifu,
Anamwambia nitakaponyolewa hizi nywele zangu ndipo nitakapokuwa dhaifu.
nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Sasa nitakuwa kama wanadamu wale wengine wote.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake,
Sasa tatizo ndio hili, wakati wote nakupa tahadhari, acha kumwambia mtu mambo yote ya moyo wako. Bwana asifiwe.
amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Alipomwambia Delila, anamwambia mumewe Samsoni, alipomwambia yote ya moyoni mwake, hapo ndipo aliposalitiwa. Na ndio maana leo nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu usaliti. Malizia hiyo andiko.
Akatuma mtu awaite wakuu wa Wafilisti akisema,
Sasa wakati huu Delila amepewa siri, na siri ilikuwa ni kichwa cha nywele zake. Anaambiwa, mimi mkininyoa nywele hapo utakuwa umeniweza. Kwa hivyo amemwambia, amefungua moyo wake kumwambia mkewe. Endelea.
"Njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake."
Kwa hivyo sasa hivi wale watu wako kwenye chumba, akamwambia sasa njoni, maana huyu mpuzi mjinga leo nimemwahi, ameniambia siri ya moyo yote. Anasema leo kama siku zote alinificha, leo hajanificha chochote.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea,
Wafilisti wakatoka kwenye ile room sasa,
wakachukua ile fedha mikononi mwao,
wakachukua zile pesa ambazo walikuwa wamemwahidia kwamba watampea Delila.
naye akamlaza usingizi magotini pake.
Akamlaza kwenye magoti, kwenye mapaja yake. Samsoni amelazwa kwenye mapaja ya mkewe.
Kisha akamwita mtu avinyoe vile visungi saba vya nywele za kichwa chake.
Sasa wale jamaa wamefunguliwa, wakaja wakakata zile nywele, wakazinyoa.
Akaanza kumsumbua,
Sasa akaanza kumsumbua baada ya kwamba amemnyoa, maana alikuwa kwenye usingizi, sasa amenyolewa, akamsumbua, akamwambiaje?
nguvu zake zikamtoka.
Kuna maneno hapo. Okay, aliponyolewa hasa nguvu zake zimemtoka. Mwanamke anaanza kumsumbua, anamwambia sasa Wafilisti ndio hao, Wafilisti ndio hao. Yeye anajua kawaida yake, atakapoinuka atafanya mambo yake, kumbe sivyo.
Amen.
Endelea.
Kisha akasema, "Samsoni, Wafilisti wanakujia."
Delila anamwambia Samsoni, Wafilisti sasa ndio hao wanakujia. Akaamka
Akaamka katika usingizi wake akasema, "Nitakwenda nje kama siku nyingine na kujionyesha."
akasemaje? Anasema mimi nimekuwa bingwa wa siku nyingi. Kwa hivyo kama wamekuja nitaenda nje nikajionyeshe huko kama vile nilivyokuwa nikifanya zamani.
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Sasa hakujua ya kuwa Bwana amemuacha.
Amemwacha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jumapili ijayo panapo majaliwa nitakuja kuhubiri huo mstari wa 20. Lakini leo nataka nikomee hapo mstari wa 19. Sikiza nikwambie, kuna mambo ambayo yanafanyika katika maisha yetu, na mambo mengine tumekuwa sisi ndio changizo sisi wenyewe. Nimesema nazungumzia kuhusu usaliti, kuhusu